Majirani! Jamani msaada huko! Jamani msaada! Jamani msaada! Jamani msaada huko! Msaada! Yusuf! Yusuf!
Sijui wanataka nini kwangu. Kwa nini wanifanyia hivi mimi? Kwa nini? Kwa nini?
Wifi, usifanye hivyo.
Kwa nini?
Nyamaza wifi yangu, si nimekuambia lakini yaishe. Utaumia. Sawa?
Naumia, naumia, naumia.
Utaumia wifi unavyolia.
Mume wangu kaniacha.
Naelewa, lakini naomba basi nisikilize. Mimi si wifi yako?
Naye mwanangu kaniacha.
Wifi, mimi si ni wifi yako? Nishawahi kukuacha wifi yangu?
Hapana.
Basi kama sijawahi kukuacha naomba unisikilize. Nyamaza wifi.
Nashukuru wifi yangu kwa kuwa na mimi. Hujanitupa kwa kweli. Mapito yote ninayopitia hujanitupa. Nashukuru sana.
Haya, niambie wewe.
Nikwambieni
Na nilikuwa nakutazama pale unavyozunguka zunguka pale, kila unapozunguka na kutazama.
wapi?
Ukashika lesini la ubwabwa lile. Wewe mama wewe, wewe mama wewe. Angalia vitu vingine hivyo sio vya kupapatikia papatikia tu, kula kula vyakula vya watu.
Kwa hiyo utaka chakula cha mnyama pale.
Na upitwe na shughuli wala msiba.
Na nipitaje? Nakosaje? Cha kunifanya nikose nini kwenye misiba? Msiba yenyewe uliokuwa na meuzauza?
Yapi?
Eti yapi? Una upepo jana hujauona?
Hapo ndio nilipotaka mimi. Hapo ndio nilipokuwa nataka mimi. Hapo hapo. Wewe unasema hapo tunaanza kuchimba kaburi tu chini mwa. Kaburi linaanza kutoka maji chini. Tunatoa maji, tunaweka pembeni. Tunatoa maji, tunaweka pembeni. Toa maji. Kila tukitoa maji kaburi aliishi maji.
We mpunga we.
Wewe ushakuona huo udongo wetu hapo unatoa maji hapa?
Ah, sijawahi kuona.
Ehe, nimekumbuka mume wangu. Inasemekana lile kaburi limewekwa zindiko na shangazi yake.
Koma wewe. Haya, zindiko gani?
We hujui? Hujui?
Najulia wapi?
Watu wote wanasema mtaa mzima, kijiji kizima. Wanasema kaburi limewekwa zindiko na shangazi yake.
Sasa nisikilize. Mimi ule ukoo naujua. Ule ukoo naujua. Na kama amejaribu kweli kuweka zindiko, ile ukoo mzima unapakatika.
Wewe unamjua vizuri yule?
Kwanza tabia za uchawi uchawi kwenye kijiji hiki, mimi naomba waendelee hivyo hivyo. Na kama akikamatwa mtu kwenye ile kaburi, na mtoto kinakuta kinafanya hivi.
Ah, subutu wewe, sio kwa mama yule. Nakwambia Mbunga, sio kwa mama yule. Hivi vinyanya vyangu hapa gengeni mchanganya kwa kuta vimeoza. Ndio ni kusema sema.
Wewe bwana wewe. Mimi nimetoka kwetu Songea. Nimetoka kwetu Songea, Songea sio masiara, kuna milima, kuna milima, kuna mpaka nafikia hapa. Mke wangu ni
Mbunga.
Mume wangu bwana, mbona unafunga?
umeziona chale? Unaziona chale mke wangu?
Hapana. Sawa, lakini sasa mbona unafunga chati mbele ya nani?
Ah.
Karibu.
Matango haya shinga.
Karibu. Matango 500. Karibu.
Asante. Dagaa lililokaangwa na mafuta unalo?
Lipo. Sawa.
Ili huko na wewe.
Kingine dada tukusaidie.
Nazi unauzaje?
Nazi shilingi 1500.
Zimekomaa?
Nzuri. Zimekomaa.
Hilo dagaa mbona dogo hivyo? Hebu nilione.
Dada, dagaa zimepanda bei unajua?
Kama ndo makaratasi. Nazi shilingi ngapi?
1500.
Ah, mimi na buku.
Dada, sokoni kwenyewe nanunua kwa shilingi 1200.
Kilo mia ngapi utanidai?
Kitunguu nyanya uchukue.
Nyanya
Nyanya fungu shilingi 500.
Na Swahili. Hivyo vingine tena kujazia huko huko. Na tango.
Tango shilingi 500.
Yaani hapa ni vitu 500 500 tu.
Dada.
Tena umbea wako ungefumaniwa vibaya wewe, mbwa ungefumaniwa vibaya.
Ungezalilika leo.
Ungefumwa.
Aibu naona mimi.
Ili kute kitu hiki. Watoto wadogo. Kiangu. Nipe basi buku.
Usiende kunywa pombe huko mume wangu. Hapa shilingi 1000 tu. 1000.
Au ni kwa 2000.
Mama, leo na habari mpya.
Habari mpya?
Si nimepita pale gengeni kwa yule nani yule mbunga yule. Nimewakuta pale kuna watu kama 4 5 hivi. Si wanamzungumzia yule dada tuliomua.
Mama yangu. Ehe, ikaweje?
Nimesikia kuwa wanasema yule shangazi yake ndio aloulinda ule mwili. Ndio maana sisi hata tukienda pale hatukuti chochote.
Huyo shangazi yake aliyotoka mjini?
Ehe, atakuwa ndo huyo huyo. Nasikia ana nguvu za ziada. Kwa hiyo hapa mama, sasa sijajua tufanye nini ili mambo yetu yaende sawa.
Nikwambie kitu, wala usiogope. Atoke mjini, atoke Ulaya, atoke wapi, sisi ndio tuliokishika hiki kijiji kiko hapa, ambaye tunajiamini. Yeye ni nani? Katoka mjini. Sasa sisi tunamuonyesha kwamba sisi hapa kijijini wakina nani. Lakini Melina mwanangu, hii sanda tutaipata pateje?
Maana hilo jambo hata mimi naliwaza. Maana kama wameanza watu washaanza kujadili na kujua kama yule shangazi mtu ndo mwenye nguvu, ipo siku watajua kama na sisi ndo wahusika.
Hilo nalo neno tuwe makini. Yaani tunapofanya hizi shughuli zetu tuwe makini, tusije tukajulikana, tutazalilika.
Kwa sasa hapo mama una wazo gani?
Mwanangu Melina, hilo swala niachie mimi.
Sawa.
Mamangu, nimekuelewa, lakini hii kazi ya kwenda kufukua mwili wa mtu na kuitoa sanda, hii kazi ni ngumu sana kwangu.
Chuda, ninachokitaka mimi kaniletee kipande cha sanda. Kwenda kuchukua kipande cha sanda na kutoa roho yako, kipi ni kirahisi kwako?
Mimi nitaenda tu.
Na ninaomba ukumbuke kwamba hizi kazi wanaofanya katika kijiji hiki ni wewe Chuda pamoja na Kokwa. Na zimebakia siku hizi? Siku hizi Unaziona?
Tano. Nimeziona.
Sasa hizi siku 5 hakikisha unaniletea.
Lakini mama,
Lakini nini?
Hii kazi itakuwa ina malipo au ndo nakusaidia wewe?
Hii kazi haina malipo, lakini nitakupa tu kifuta jasho. Na pili, naomba ukumbuke kwamba hivi hii kazi tunayoifanya mimi na wewe iwe ni siri. Sitaki mtu yoyote ajue. Sitaki mtu yoyote afanye nini?
Ajue.
Sitaki mtu yoyote afanye nini?
Ajue.
Ajue. La sivyo.
Ukisikia kupanda mtumba vibwengo. Ndio. Hiyo kazi lazima niifanye. Na nisipoifanya hii kazi, Mama lazima ataniua.